Okay, kuna video iliyopita nilikupa njia rahisi ya kufanikiwa. Nikakwambia hatua ya kwanza kabisa unatakiwa ujue uhalisia wa maisha yako. Je, wewe ni mti ambao umeota jangwani? Ni mti ambao umeota kwenye kichaka au ni mti ambao umeota kwenye msitu mnene? Nikafafanua kabisa. Mti ulioota jangwani ni yule ambaye changamoto zako zote za maisha zinakuangalia wewe mwenyewe. Hakuna wa kukusaidia, huna wa kukusapoti kwa chochote, kwa lolote. Yaani usipotoka utalala njaa, ukiishiwa kodi utafukuzwa, ukiumwa utajitibu, ukishindwa utakufa. Yaani ndio uhalisia wa maisha yako huko hivyo. Alafu mti ambao umeota kichakani ni yule ambaye amezaliwa kwenye maisha ambayo kuna kaunafuu fulani hivi, eh? Ana anko ana utajiri, ana uwezo wa kumsaidia, ana shangazi ana utajiri, ana uwezo wa kumsaidia. Kuna connection kwenye maisha yake. Alafu yule ambaye ni mti ambao umeota kwenye msitu mnene ni wale ambao wazazi wao wako na mapesa, watoto wa mawaziri, wabunge, wa nani, kama wakina Mo, wakina nani na watu familia zao kwamba tayari channel zilishatengenezwa. Kwa ili afanikiwe ni rahisi tu, awe na adabu, amsikilize baba yake, amtii, aache kiburi, tayari kafanikiwa. Yaani kwa hivyo tu. Huyu wa kichaka anahitaji awe na proposal nzuri. Sawa. Andaa proposal nzuri, mfate anko wako, mfate shangazi yako mwenye ila shangazi, nataka kufanya hichi, naomba ni support. Utasaidiwa kwa sababu tayari kuna connection vipo. Kwa hiyo unachotakiwa ni uwe na relationship tu nzuri na wanaokuzunguka. Lakini huyu wa jangwani leo ndo nitaenda kumuongelea zaidi na nitakupa mbinu kama wewe ni mtu wa jangwani, mti ambao umezaliwa jangwani. Leo nitakupa mbinu ufanye nini ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo kaa na mimi mpaka mwisho wa video hii. Sasa watu wengi huwa wanaona sifa kusema mimi ni mti wa jangwani, lakini sio sifa. Ni ngumu na ni chungu na ina maumivu makali mno. Sawa, eh? Ni ngumu, chungu na ina maumivu makali mno. Na njia yako ya mafanikio pia ni ngumu, imejaa miba na taabu na shida. Kwa sababu pakitokea upepo kidogo unakuasiri, pakitokea mvua kidogo inakupata direct, pakitokea moto kidogo una, yaani chochote kitakachotokea kinakupata direct. Ni tofauti na wale watu wa aina mbili, ana watu tayari wanamzunguka, kwa hiyo mpaka kimfikie yeye kimepoozwa poozwa. Sawa, eh? Na hata kikimpata kimpate kwa ukubwa ule, na hata kikimpata pia anao watu wa kumsaidia kukitoa. Sawa, kama ni hospitali ana watu watamsaidia matibabu kila, yani hivyo, yani wepesi una kuwepo. Sasa unapotokea wewe ni mti wa jangwani, hapo usijidanganye, usijidanganye. Na ili ugundue ni mti wa jangwani ni pale utakapopata changamoto kwenye maisha yako, changamoto kubwa. Utashangaa ndugu zako wote wote, kila mtu amekaa pembeni, kila mtu anakaa pembeni. Utabaki aidha na baba, mama, mjomba au shangazi. Lakini unaobaki nao wanatamani kukusaidia, lakini uwezo wa kukusaidia hawana. Uchumi wao mdogo, hauwezi kukubusti. Kwa hiyo hapo ndo utagundua kwamba kweli mimi ni mti niliota jangwani, kwamba ukilazwa hapo ukiambiwa sasa hivi ili upone ni milioni 3, la sivyo utakufa. Hawana uwezo huo, kweli utakufa. Ukishaona hivyo ujua mimi ni mti wa jangwani. Sasa kuna hatua za kufanya unapokuwa mti wa jangwani. Cha kwanza kwenye maisha yako unapokuwa mti wa jangwani, shika imani yako vizuri. Kama wewe ni Muislamu, shika dini ya Kiislamu vizuri. Kama ni kusali mara tano, sali. Usifanye masiara, usiwe kati kati. Nitakuambia sababu. Kama wewe ni Mkristo, omba. Sawa, kanisani nenda, omba vizuri. Sawa, nafata maagizo ya dini yako vizuri. Usiwe vuguvugu, usiwe kwa Mungu kidogo, kwa shetani mguu mmoja. Yaani uko nusu nusu, msikitini kidogo, kitimoto kidogo. Ni Muislamu basi fata dini yako vizuri. Kuna manufaa yake. Kwa nini nasema cha kwanza ni Mungu wako? Kwa sababu wewe huna gadi yoyote. Chochote kitakachotumwa kwako kitakupata kama ulivyo, na kikukupata hakuna wa kukusaidia, unabaki wewe mwenyewe.
Na dunia hii ni jalala, chochote kinaweza kukupata. Uchafu unaweza kukushika popote na mahali na wakati wowote. Mtu tu anaweza akakuonea wivu, umepiga hatua, akaamua kukutumia hata nguvu za giza. Sawa? Akatuma tu kwamba kwa nini amefanikiwa. Haumjuani, hujamzuru, ni yeye tu roho yake tu, kwa nini huyu? Sawa? Akakufanyia kitu. Kwa hiyo stage ya kwanza ni ukae vizuri na Mungu wako. Haijalishi wewe ni dini gani. Kama hauamini hata dini yoyote kabisa, basi amini kuna ambaye amekuumba, ambaye amekufanya uwepo hapa duniani. Fanya mema, ishi vizuri na watu, yafanye yale ambayo yanapendeza jamii inayokuzunguka. Lakini usisahau Mungu wako. Mimi nitakupa mfano rahisi kwa nini nasema hivyo. Mtaani kwetu kijana mmoja alishawahi kufa, alioa tu. Kitendo cha kuoa fulani akasema kwa nini ameoa mtu fulani? Yani kwa nini? Yani kwa nini yeye? Kweli wakamfanyia nguvu za giza na kweli wakafanikiwa kummaliza. Kwa sababu gani? Ana nguvu ya ziada. Kwa hiyo chagua moja, ni Muislamu sali sana, ni Mkristo omba sana. Tafadhali, tafadhali sana usichague upande wa nguvu za giza. Tafadhali sana usichague upande wa nguvu za giza, kwa sababu shetani ni yule yule, ila wanatofautiana sadaka. Wewe utaenda kujiagua kwa mbuzi wakati mwenzako aliyekuloga amechinja ng'ombe. Shetani atapokea kuku yako au atachukua ng'ombe alizopewa na yule? Unaenda mtu amekuloga amechinja ngamia 7. Wewe unaenda kujiagua kwa kuchinja kijogoo chekundu kidogo. Afu shetani akusamee. Aache damu nyingi, achukue damu yako kidogo. Haiwezekani hiyo. Mtu pekee ambaye haangalii wingi wa sadaka ni Mungu. Eza uwe Muislamu au uwe Mkristo, Mungu anaangalia hitaji la moyo wako, sio sadaka yako. Ili mradi tu umeitoa kutoka moyo, hata kama ni 100, 200, kama imetoka moyoni kweli, Mungu anaiona. Lakini shetani anaangalia nani anampa kikubwa zaidi. Sasa huwezi kujua anaye kuhangaikia ametoa nini na ana uwezo kiasi gani. Kwa hiyo upande wa giza acha. Cha pili, ukishakaa vizuri na Mungu wako, cha pili, weka malengo na usijifananishe na mtu yoyote. Sawa? Ile biashara ya kusema mimi ndoto zangu kuwa kama fulani, acha. Unachotakiwa, ndoto yako kubwa ni kuwa best of the best ya kwako wewe wa jana. Yaani wewe wa leo usiwe sawa na wa kesho, na wa kesho asiwe sawa na wa kesho kutwa. Hicho tu unachotakiwa upambane nacho wewe. Mimi si RINGSON. RINGSON wa leo sio RINGSON wa jana, na RINGSON wa kesho sio RINGSON wa leo. Hana hakikisha kila siku inavyoenda una improvement ambayo inakufanya usifanane na wajana. Huyo ndo unayetakiwa kupambana naye. Sio nataka kuwa kama Diamond, nataka kuwa kama mtu fulani. Wewe unajua yeye anafanya nini mpaka amekaa pale? Unajua amepitia mangapi mpaka amekaa pale? Nataka kuwa kama rais, nataka kuwa kama Magufuli, kama sijui Kikwete, kama huwezi kujua amepitia mangapi. Na yeye je, unajua alikuwa ni mti wa jangwani, kichakani, au je kama alikuwa kwenye mti wenye msitu mnene, unajuaje? Hujui. Kwa hiyo njia nyepesi ni kutafuta best vision of yourself. Pambana na watu watatu tu kwenye maisha yako ukishakuwa mtu wa jangwani. Watu watatu. Wa kwanza ni wewe wa jana, wa pili ni wewe wa leo, wa tatu ni wewe wa kesho. Au ndo maadui zako wakubwa unataka kupambana nao kila siku. Kwa hiyo ile ya kusema nataka kupambana na nataka nifike kama hiyo weka pembeni kwanza. Anza na wewe kwanza. Sawa, kwa Mungu kwanza. Ukishampata Mungu, anza sasa na vision yako wewe. Angalia jana ulikuwaje, leo uko vipi, na kesho unataka kuwa wapi. Sasa hapa usichague kazi wakati unaanza. Nisikilize kwa makini. Sisi tulianza, mimi nilianza sehemu sina kitu, sina chochote. Kwa hiyo usichague kazi wakati unaanza. Kama ni kazi ya kuna kazi watu wanajidharau lakini zina mtaji wa shilingi 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Mimi nimeshafanya. Kule Kilimanjaro kuna soko la Maimoria, tulikuwa tunaenda kuchukua mtumba afu mnaburuza rangi.
Pigwa jiki zile nguo zinabadilika rangi, zile zinakuwa nzuri nzuri, unazinunua jero, unakuja unauza bukubuku. Siku nyingine unanunua 700, unakuja kuuza buku jero. Na watu wanaishi kupitia hiyo. Sawa? Mwingine ananunua buku, anaipiga rangi, anakuja kuuza buku mbili. Kwa hiyo akiwa na 20,000 anaweza kupata nguo 40 za 500 500. Anakuja t-shirt zile anazipiga rangi, sawa? Kuna namna ya kupiga. Sawa? Alafu anaenda kuuza buku buku. Kwa hiyo 20,000 inaanza 20,000. Hiyo ni biashara. Huo ni mfano unafanyika sana Maimoria kwenye masoko ya mtumba au masoko ya vitu vya electronics. Kuna biashara ya kuuza vifaa vya simu. Sawa? Nenda wanapouza jumla. Maduka kila mkoa kuna sehemu wanauza jumla. Kila mkoa stendi pale, nenda kanunue betri zile ambazo zinauzwaga 5,000 5,000, mara nyingi huwa zinauzwaga bukubuku. Sawa? Ambapo tunasaidiana. Wewe kama kukuambia mimi nakwambia. Maana nitakachokuambia najua sio vitu utatekeleza. Kwa hiyo mimi nakupa siri tu, zinauzwaga bukubuku bei ya jumla, unaenda unanunua zile. Unaenda masokoni unanunua kipaza sauti cha shilingi 15,000 kile cha kile wanasemaga nauza dawa mswaki sijui nini nini nini, dawa ya mbu mende kunguni vile. Usione aibu wakati unaanza maisha. Chukua. Mimi nishafanya, yani hivyo ninavyokuambia mimi nimefanya vyote. Hivyo ninavyokuambia. Nimefanya vyote. Unachukua bukubuku unapeleka masokoni 5,000 5,000. Kwa siku ukiuza beti mbili ni 8,000. Faida ni mtaji ni 2,000, beti mbili, lakini utapata 8,000 na kuziuza 5,000 5,000. Unapata faida 8,000. Na memory card ni hivyo hivyo, memory card ni 3,000, unaweza kuuza 5,000 5,000, 7,000. Beti ni buku, unaenda kuuza 5,000 5,000. So zile za kawaida za simu ndogo, sawa eh? Utapata 8,000, 10,000. Yaani hakikisha unaweza kuanza kujihudumia kula. Yaani process ya kwanza ni wewe uweze kujihudumia chakula, mavazi na malazi. Hiyo ni process ya kwanza. Uweze kujihudumia mahitaji yako muhimu kwanza, chakula, malazi na mavazi. Biashara nyingine, mimi nilijifunza ufundi wa kutengeneza majiko ya gesi. Nilichokuwa nakifanya, nachukua begi langu, nachukua spana, nilinunua spana moja 3,000 kwa sababu mimi nilikuwa ni mtundu mtundu kipindi cha nyuma, kwa hivyo spana nilikuwa navyo. Na nilijifunza kupitia simu hizi smartphone. Maana maisha yamekupiga, kwa hiyo yakishakupiga maisha inabidi ukubali kujifunza kila kitu. Sawa? Nikaa naenda nikajifunza, nikachukua kipaza sauti natembea, jamani natengeneza majiko yanayotoa moshi, yanayovuja. Watu wa Arusha ni mashahidi, watakuwa wananifahamu. Watu wa Kilimanjaro, Moshi, Boma Ng'ombe, Arusha, Arusha yote nilitembea sana na kipaza sauti. Natengeneza majiko ya gesi yanayovuja, yanayotoa moshi. Mtu akikwambia mimi na jiko langu linatoa moshi, nitengenezee. Unaingia, unamtengenezea hapo, anakupa 2,000, 5,000, unatoka, unaondoka, unaendelea. Natengeneza majiko yanayotoa moshi, yanayovuja, yanayowaka vibaya, hivyo hivyo. Mwisho wa siku ile biashara nikafanya, ikaja ikanipa pikipiki, nikaanza kutembea na pikipiki. Kipaza sauti ni kile kile. Watu watakuwa wananifahamu Arusha, watakuwa mashahidi. Kama nishakufanyia kazi yako kutengeneza jiko na uko Arusha, comment hapo chini. Sawa? Hivyo. Umeona? Kwa hiyo tafuta chochote cha kufanya. Vitu vya kufanya vipo, isipokuwa ni wewe na aibu zako na kuona kwamba watu watanionaje. Ukishakuwa ni mti wa jangwani, wewe ni wa jangwani tu, jipambanie, usione aibu watu wanasema nini. Kufanya chochote unachoweza kufanya. Na mimi nilikuwa pia natoa, na mpaka sasa hivi naendelea kutoa mafunzo ya forex. Lakini mwanafunzi wa kwanza kumfundisha forex alinilipa shilingi 10,000 miezi mitatu. Miezi mitatu 10,000. Lakini ndio unaanza sasa, unafanya utataka ulipwe 500,000 na ndio unaanza, au ulipwe milioni ndio unaanza. Sasa hivi ndio unaweza nikalipwa milioni, 500,000, 700,000, 800,000, milioni 2. Lakini wakati unaanza, jipambanie kwanza uweze kula, kuvaa na kulala. Hiyo ni process ya kwanza. Sawa. Kutafuta ka ujuzi kokote, sana sana ushauri mzuri, tafuta ujuzi wa ufundi ambao unahusu masuala ya jikoni. Huo ni ushauri mzuri sana, tafuta. Kama kutengeneza vijiko, kuziba sufuria, kuziba makarai, tafuta ujuzi huo. Kwa sababu wakati unafanya hauhitaji mtaji. Mtaji labda itakuwa ni spana. Spana ukishanunua leo ndo unakaa nao siku zote. Sawa?
Spare namna ya kupata, unaenda kwenye wanaouza scraper, unanunua majiko mabovu, au kama ni kitu fulani unatengeneza, unanunua vibovu, unakuja unatoa vifaa vizima, unavitumia kama spare. Ndivyo maisha yanavyotaka, usichague. Mimi nakuelekeza uhalisia, hichi ninachokuambia ni mimi mwenyewe nimefanya, kwa hiyo nakupa uhalisia namna ya kuanza kutoboa ukiwa kama wewe ni mti wa jangwani. Sawa. Kwa hiyo ukishafika sasa mahali unaweza kula, unaweza kuvaa na unaweza kulala bila kuwaza. Sasa inakuja hatua nyingine. Hichi kidogo ninachokipata nakifanyia investment vipi? Sawa. Hapa sasa unatafuta njia ambayo ni simple. Usiende kufungua, kuna mwingine anaweza kaenda kafungua frame kabisa ya biashara. Maana kama mimi nilinunua paka pikipiki nini kwa ajili ya biashara hiyo kutengeneza vitu. Kwa sababu biashara ya kutengeneza vitu ni ufundi wako tu, ujuzi ndio unaokulipa. Unaweza kutengeneza kijiko kwa 10,000, 15,000, lakini hamna spare ulioweka pale, ni ufundi wako. Sawa eh? Akija swala la spare tena anakupa tena hela, unaenda kununua spare unamwekea. Sawa, mambo yanaenda hivyo hivyo. Ukishaweza kupata namna ya kula, kinachofuata namna ya kuwekeza. Sawa eh? Namna ya kuwekeza. Unapoanza kuwekeza, ile ya kula tayari na uwezo wa kukulisha. Yaani pambana na ile kazi, hakikisha ina uwezo wa kukulisha. Mimi na marafiki zangu wengine walikuwa wanauza karoti, vitunguu, wanaenda kuchukua matikiti kule. Gari ikishusha tu matikiti pale sokoni, anachukua afu anasambaza, anakatakata vipande anauza. Na anapata ile 20,000, 30,000, 15, 10, 8, 7 kwa siku. Lakini wewe ukimwona utadharau, lakini yeye inampa kula na kulala, kwa sababu yeye ni mti wa jangwani. Ukishafanikiwa hatua hiyo, hatua inayofuata ni kufanya uwekezaji. Sasa ushauri wangu ambao ni mzuri, watu wengi huwa wanadharau mifugo, lakini mifugo na kilimo ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukupa hela nyingi kwa mkupuo. Yaani mifugo, kilimo ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukupa hela nyingi kwa mkupuo. Lakini wakati unaanza, usianze na kilimo direct. Kama unaanza na kilimo, anza na cha umwagiliaji. Na usifanye kilimo ambacho kina market range kubwa, kwamba inaweza kashuka tu ghafla hiyo kesho ikapanda kama nyanya. No, usiwekeze hapo. Wekeza kwenye kilimo kama cha vitunguu. Soko likiwa baya, una uwezo wa kuvianika kila siku vikaendelea kukauka na ukaendelea kuuza polepole. Usilime vikaroti pia, kwa sababu na chenyewe ni kilimo cha mkupuo. Lima maharage, lima mahindi, ukivuna biashara mbaya, weka ndani, weka dawa, bei ikipanda utauza. Lima mpunga, unavuna, unaweka ndani, bei ikipanda unauza, namna hiyo. Au fuga. Njia ya kufuga, utaniambia sina eneo, sina ardhi. Njia ya kufuga, mimi nilianza kufuga kwenye nyumba kupanga. Nenda unapopanga, kama ulipopanga mwenye nyumba hakuruhusu kufuga kuku, usianze na mifugo mingi. Kama anakuruhusu kufuga nguruwe, wewe ni Mkristo, fuga nguruwe wa kisasa, wanalipa mno. Au wewe ni Muislamu, fuga hata ng'ombe mmoja wa maziwa wa kisasa, mmoja tu, usifuge wengi, mmoja. Akikupa lita 20 kwa siku, maana fresh yani anatoa lita 20 mpaka 25 kwa siku. Akikupa maziwa hayo 1,000 moja lita ni 20,000 kwa siku. Ukitoa 10,000 ya kumhudumia, unabaki ni 15,000. Hiyo ni investment. Kwa sababu anakamuliwa, anakamuliwa, anakamuliwa. Kuliko tu ana mbinu moja, ng'ombe anakamuliwa, akifikisha miezi 5 anapigwa mimba nyingine ya mrija. Kwa anakamuliwa mpaka ile mimba inavyokaribia miezi 7. Ikifika miezi 7 anaachwa. Anakaa wa nane, wa tisa anazaa. Unamwacha wiki 2 za kutoa ile maziwa njano ya kunywisha mtoto, unaanza tena kukamua tena upya. Kwa hiyo utajikuta unapata 15,000, 15, 15. Baada ya mwaka amezaa ndama mwingine. 15,000, baada ya mwaka tena una ndama mwingine. Baada ya mwaka una ndama mwingine. Kwa hiyo itafika mahali utajikuta na ng'ombe wanne, watano, sita unakamua. Lakini mwanzo ulianza na mmoja. Kwa hiyo kama hakuruhusu kufuga ng'ombe, hakuruhusu kufuga nguruwe, kuku. Kapange sehemu ambayo mwenye nyumba anakuruhusu kufuga. Usikubali ukiwa mti wa jangwani kupanga nyumba ambayo wewe hupati manufaa yoyote. Huo ni utumwa wa akili. Ukishaona mimi ni mtu wa jangwani, kapange nyumba ambayo mwenye nyumba anakuruhusu kufuga hata kuku, ili na wewe upate manufaa kwenye kodi unayotoa. Sijui umenielewa eh? Yaani usipange kizembezembe tu. Unaenda unapanga sehemu hata kuruhusu hata kufuga kuku. No. Panga sehemu, ukienda kupanga mwambie mwenye nyumba, mimi nataka kufuga na kuku, unaniruhusu? Hapana.
Acha katafute nyumba nyingine. Na using'ang'anie kukaa mjini kwa sababu wewe ni mtu wa jangwani. Hata kama ni kijijini umepata nje ya mji, lakini unaruhusiwa kufuga kuku, kaa hapo hapo sehemu ambayo unaruhusiwa kufuga. Jenga banda lako dogo simple. Unavyopata hela ya kula, kale kahela kanachozidi, umeenda huko nunua mtetea mmoja wa chotara weka hapo, pumba kidogo weka hapo. Umeenda siku nyingine umepiga hela vizuri, nunua mitetea wawili wa chotara wakubwa weka hapo. Umeenda umeotea huko, nunua jogoo wako mmoja. Kama una hela na majirani wanafuga kuku, wewe nunua mitetea tu, afu banda liwe wazi, na asubuhi unaachia majogoo wa jirani watakusaidia kupanda kuku wako na watataga mayai ambayo yanafaa kuangulisha. Umeenda hivi kama unafungia, unaenda hivi, unaenda unanunua jogoo wako mmoja. Baada ya mwezi umepiga hela, unanunua kuku wako wawili. Baada ya miezi 5 wale kuku hawatakuwa tena watatu au wanne, kwa sababu watakuwa wanataga na wanaangua, wanaongezeka. Itafika mahali wale kuku wataanza sasa kusapoti maisha yako mengine. Itaanza sasa unapata hela mbali na kula, kuvaa na kulala, unapata na hela kufanya vitu vingine. Hapo sasa ndio unatafuta namna kukuza ule mtaji uwe mkubwa wa kuku. Ikifika mahali, sikiliza kwa makini, ikifika mahali mtaji wako wa kuku au ng'ombe huyu au nguruwe una uwezo wa kukupa hela ambao unaenda kuizungukia mwezi mzima, lakini mtaji ule una uwezo wa kukupa hela, una uwezo kukulipa mara 3 au mara 4 kwa mwezi mmoja ya hela ambayo unaizungukia huko mtaani, unaacha ile kazi ya mtaani unaofanya. Labda kazi ya mtaani kwa mwezi ukizunguka unapata 300,000 au 200,000 mfano, kwa mwezi mzima, 300,000, 200,000, 300,000, 200,000. Ikifika mahali mtaji wako wa kuku unazaa 1,000,000 kwa mwezi, acha ile kazi ya mtaani, concentrate na mtaji wako, mradi wako wa kuku sasa. Hapo sasa ndo unaanza kupiga hatua ya maisha. Mradi unavyokuwa na wewe unaongezeka. Maana utaanza milioni milioni, utaenda utakuwa utaingiza milioni mbili, milioni mbili, milioni tatu. Hasa hapo unakuwa unaenda kwenye semina. Makampuni ya vyakula huwa wanaandaga semina, hawa wanauza vyakula vya mifugo. Wanaandaga semina za bure kwa sababu ya kutangaza bidhaa zao. Ukisikia kuna semina mahali ya bure ya mifugo, nenda. Acha kukaa hapo nyumbani ovyo. Nenda. Si bure, nenda kajifunze. Una simu yako umepata bando, weka bando, jifunze. Sawa? Hapo ndo unaanza hatua ya kwanza. Kwa hiyo ile wale kuku sasa wanavyoenda, kuku wanavyoenda, unakuja hatua nyingine. Tafuta ardhi ya kwako sasa, sio tena ya kupanga. Tafuta ardhi ya kwako. Wateja wa maziwa, wateja wa kuku, wateja wa nyama, wa mayai huwa wapo. Tena watu wakijua unazalisha watakufuata mpaka shambani. Usitake kuuza bei kubwa, uza bei ya wastani ili mzigo wako utoke upate hela nzuri. Kwa hiyo ikifika mahali ule mtaji wako unazalisha faida kubwa sasa, yaani una uwezo wa kula na ile ikabaki, anza kuweka hela kwa ajili ya kupata kiwanja chako. Ukishapata kiwanja, usitake kujenga nyumba ya room 10, room 6, room 7 wakati uwezo una. No. Jenga hata chumba kimoja. Chumba kimoja. Jenga chumba, yani chumba kimoja tu. Cha, cha, cha. Hata kama ni cha matofali ya kuchoma, amia kwako ni kwako tu. Kwa sababu ukiwa kwako, wale kuku wale wana uwezo ukawafuga kwa wingi zaidi na kwa ukubwa zaidi na kwa uhuru zaidi. Ukishafika umehamia kwako, tafuta mifugo mingine. Tafuta, chukua sasa mbuzi, chukua ng'ombe wa maziwa. Kama ni Mkristo ongeza na nguruwe wa kisasa. Kama ni Mwislamu chukua tu kuku wale, chukua mbuzi na kondoo, ongeza na ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wako mmoja. Yaani ukipata faida kubwa miezi 3 hii, kanunue ng'ombe mmoja maziwa, mweke pale. Ng'ombe ni mzuri kwa sababu anakupa faida kila siku, na kuku. Mayai yanazalishwa kila siku, kwa hiyo unauza kila siku, cash flow inakuwepo. Ng'ombe maziwa unakamua kila siku, unauza kila siku, kwa hiyo cash inakuwepo. Kuna wengine atakwambia mimi nitapataje majani ya ng'ombe sasa? Wewe weka bango pale, jamani nanunua mzigo wa majani wa kilo 50 shilingi 2000. Uone kama watu watakuletea mpaka nyumbani. Ng'ombe sana kuzalisha shilingi 20,000, 25,000 kwa siku. Toa 5,000, nunua mizigo ya majani kila siku, mizigo miwili mitatu. Na nunua mzigo wa, nunua kimizani chako cha kupima kile, cha kuning'iniza. Jamani, ukiniletea mzigo wa majani wa kilo 50 una shilingi 2000. Uone kama majani utapata. Watu watakuletea majani, watu wanatafuta hela, watakuletea.
Kwa namna ndivyo maisha yanavyoenda. Kwa unavyokuwa wewe ni mti wa jangwani, jaribu kufata fursa hizi nilizokuelekeza. Fursa hizi zilizokuelekeza. Kwa hiyo fata moja baada ya nyingine. Na usisahau kusubscribe channel yangu, kwani nitaendelea kutoa mafunzo mengine mengine na biashara nyingine nyingine, na vipindi vinavyofuata tutaanza kudadavua biashara moja baada ya nyingine ili uelewe unataka kufanya biashara gani. Karibu tena, ni Mwalimu RINGSON Mkongwe, welcome.